Mtazamaji wa East Africa TV, karibu tupite viwanjani kwenye dondoo za michezo kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Juni 19, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya michezo ya mzunguko wa 5 ya kundi F, michezo ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kumalizika kwa Tanzania kushinda goli 1-0 dhidi ya Niger na Uganda kukubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Algeria, na Tanzania ikisalia nafasi ya pili ikifikisha alama 7 na Uganda nayo ikisalia katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 4. Algeria wao tayari wameshafuzu wakiwa na alama 15, huku ikiwa imesalia nafasi ya timu moja tu, na mchezo wa mwisho Tanzania itacheza dhidi ya Algeria Septemba 4, tukihitaji sare tu ili kufuzu, na Uganda watamaliza dhidi ya Niger ambayo haina nafasi tena, huku Uganda wakihitaji ushindi wa magoli kuanzia 4 ili kufuzu michuano hiyo endapo Tanzania itapoteza dhidi ya Algeria. Na baada ya timu ya taifa ya Tanzania ya mpira wa kikapu The Tanzanites kushinda mchezo wa kwanza wa ufunguzi Jumamosi dhidi ya Eritrea kwa alama 69-34 katika michezo ya kimataifa ya kuwania kufuzu FIBA African 2023, The Tanzanites jana imepoteza mchezo wake wa pili dhidi ya Burundi kwa kufungwa alama 77-63, michezo inayopigwa katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano hayo ya kanda ya 5 yanayoshirikisha nchi za Tanzania, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini na Eritrea, ambapo ni timu mbili pekee ndio zitafuzu michuano ya Afrika itakayofanyika mwezi Julai nchini Angola. Sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Moises Caicedo ni raia wa nchi gani? Najibu ni Moses ni raia wa nchi ya Ecuador. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Simba Halfan, Patricia Nyamisi Masatu na Imran Saidi. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Peter Drury ni nani kwenye medani ya soka barani Ulaya? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya PSG imefikia makubaliano ya awali na kocha Luis Enrique kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Enrique amekubali ofa hiyo na mazungumzo yaliyopo sasa ni juu ya wasaidizi wake atakaoambatana nao akiwa klabuni hapo. Hapo awali PSG ilikuwa ikimtaka Julian Nagelsmann, lakini hawakufikia makubaliano na kugeukia kwa Luis Enrique. Na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia imefikia makubaliano ya kumsajili Ruben Neves toka Wolves ya England. Na hapo awali Neves alikaribia kujiunga na Barcelona kabla ya Al Hilal kuingilia kati mchakato huo na kukamilisha usajili huo. Naye Kai Havertz amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Arsenal, na sasa washika mitutu hao wanataraji kuwasilisha ofa mpya kwa Chelsea wakati wowote kumnasa mshambuliaji huyo. Na timu ya taifa ya Hispania imetoa taji la mataifa ya Ulaya UEFA Nations League baada ya kuwachapa Croatia kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 120 za mchezo huu wa fainali kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Hii ni mara ya kwanza kwa Hispania kutoa taji hili, na Hispania inakuwa timu ya tatu katika historia ya michuano hiyo kutoa ubingwa baada ya Ureno waliotoa mwaka 2019 kisha Ufaransa mwaka 2021. Nayo Italia imeshinda nafasi ya tatu ya michuano hiyo baada ya kuwalaza wenyeji Uholanzi kwa magoli 3-2 katika mchezo wa kusaka mshindi wa tatu. Baada ya michezo ya raundi ya 5 ya kundi F ya kuwania kufuzu AFCON, Tanzania ikishinda goli 1 dhidi ya Niger na Uganda wakipoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Algeria. Je, ipi ni nafasi ya Tanzania kufuzu AFCON?
Bwana, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefufua tena matumaini ya kufuzu katika fainali za AFCON za kule nchini Ivory Coast mwaka 2023, ingawa zitafanyika mwaka 2024, na hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Niger. Kumbuka Stars imefikisha jumla ya alama 7 na ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, wakati Algeria wakiwa wanaongoza kundi wakiwa na jumla ya pointi 15. Kwa hiyo kwa nafasi moja ama nyingine matumaini yamezidi kuwa makubwa zaidi, na sasa Stars inahitaji walau alama moja tu kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya taifa ya Algeria, lakini pia kuepuka kipigo cha mabao kuanzia 4 tofauti, ili tusimtengenezee mazingira Uganda, ambaye kama akishinda dhidi ya Niger mabao zaidi ya 4 basi balaa kwetu inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Stars imefufua matumaini zaidi ya kufuzu AFCON ambayo itakuwa ni kwa mara ya tatu kufuzu kama tutafanikiwa kukata tiketi hiyo.
Kwa leo tukusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.